Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe amekaribishwa rasmi na watendaji wakuu wa wizara, taasisi na mashirika chini ya wizara hiyo mjini Dodoma. Hapo jana, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo alikaribishwa ofisini na mtangulizi wake Nape Nnauye na kuahidi ushirikiano mkubwa na wadau wa habari.
Mimi nitaendelea kumtumia sana Mheshimiwa Nape.
Akiwa ofisini kwake baada ya ukaribisho, amepokea taarifa fupi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel.
Changamoto kubwa tunayo ni ya bajeti, lakini sisi tuna filosofia yetu kwenye wizara yetu kwamba tunabadilisha changamoto zote kuwa fursa. Kwa hiyo tumeongea jana pia wakati tunajadiliana tuone ni jinsi gani tutatumia sekta binafsi na hawa watu kuwa wabunifu ili tuweze kuondokana na changamoto hii ya rasilimali hasa ya fedha, kwa sababu mara zote fedha hazitoshi.
Naye Naibu Waziri Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura, pamoja na mambo mengine aliyowasilisha kwa waziri, kilio kikubwa kilikuwa ni usikivu hafifu wa masafa ya redio ya taifa TBC Taifa.
Ni kikubwa katika habari, tuna TBC ambayo tatizo kubwa ni usikivu. Usikivu ni hafifu sana wa redio katika wilaya zaidi ya 80 katika nchi yetu. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo utaikuta katika sekta yetu ya habari, katika taasisi yetu ya TBC.
Na baada ya kuyapokea yote, Waziri Daktari Harrison Mwakyembe kwanza akazungumzia ushirikiano wa jinsi ya kukabiliana na changamoto.
Mimi ni waombe viongozi wote mlioko hapa wizara hii na wadau wote wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, naomba sana muiamini serikali yenu na vile vile muamini uongozi wenu ulioko hapa, kwa sababu hata mimi nawaamini nyie kwamba kwa kushirikiana kwa pamoja tunaweza tukafanikisha mambo yetu vizuri sana. Sioni changamoto yoyote hapa ambayo kwa mfano haitekelezeki, haitatuliki. Nafikiri nimefurahi sana na utangulizi wako kwamba kwa kweli changamoto zote hapa tuzichukulie tu kama fursa, na mimi nachukulia hivyo kwamba kweli tuna fursa za kutosha hapa kutukeep busy katika miaka yetu iliyobakia ya serikali ya awamu ya tano.
Suala jingine ni wasiwasi wa wanahabari juu ya sheria mbili za habari zilizopitishwa hivi karibuni.
Niwahakikishie wanahabari, kwa sababu sheria ilileta joto kubwa kweli, kwamba sasa tunapata draconian law itakayotufunga midomo. Hapana, hapana. Lengo sio hilo. Lengo tu ni kuweka taratibu bora zaidi za kuweza kuimanage sekta ambayo inakuwa kwa kasi kweli. Nafikiri barani Afrika sisi ni moja ya nchi ambayo sekta habari inakuwa kwa kasi kweli kweli. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba hatutamuonea mtu na wala serikali haina nia hiyo.
Daktari Mwakyembe hakusahau kugusia suala la lugha ya taifa, Kiswahili.
Nilikuwa naibu waziri tunamuuliza Prof, tuambie hivi Kiswahili katika dunia, kwanza duniani kuna lugha ngapi? Akasema 6,000. Kwa hiyo tuna ka kompyuta kadogo hapa. Kwa hiyo akasema tuna lugha 6,000 duniani, Kiswahili lugha ya 10. Sasa kweli Mungu atupe nini zaidi? Ya 10. Sasa wewe unakuwa wa 10 alafu unataka uonekane wa 600, haiwezekani. We have to promote this language na muda ni huu, sio kesho.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.